Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe tabia kuu tatu za mtu atakayetajirika haraka na kirahisi sana kwa njia ya kimungu. Watu wengi hapa duniani wanataka utajiri, watu wengi hapa duniani wanataka wafanikiwe, wawe bora, wawe wa thamani, wazidi kupanda madaraja na kuwa watu wa thamani. Lakini ukifuatilia ni wachache tu ambao wameweza kuwa watu wakuu na waliobarikiwa kwa utukufu wa utajiri, hususan wale wanaotumia mkondo wa kimungu. Na wewe kama unataka ukue, kama unataka ufanikiwe, kama unataka ufike mbali, utoke kwenye level au daraja la watu ambao kila siku unatia huruma na kuwa mtu ambaye sasa ni mtu ambaye una thamani na umepanda viwango, lazima uzingatie kanuni hizi kuu tatu. Na hizi kanuni zinaenda na tabia tatu ambazo leo ukizijenga basi maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Ya kwanza kabisa ni nidhamu kwa kitu cha mwenzako, kwa sababu usipoweza kuthamini, kuwa na heshima, kuwa mwaminifu kwa kitu cha mwenzako, na wewe tegemea kwa vyovyote vile utakaowapata wale watakuja waharibu kitu chako, kwa sababu ile mbegu unayoipanda ndio hiyo hiyo utakayoivuna. Labda umeajiriwa, umeenda kazini, alafu wewe ni mtu ambaye unafanya kazi kwa wivu, unafanya kazi kwa uzembe, unafanya kazi kwa kufuja mali za mwenzako. Hicho hicho unachokipanda ndio hicho hicho utakachokivuna, kwa sababu Mungu anakuambiaje? Je, kama hukuweza kuthamini hichi kidogo, au kama hukuweza kufanya kazi kwa uaminifu kwenye kitu cha mwenzako, Mungu aweza akakuamini na akakupa cha kwako. Ndio maana ukisoma Luka sura ya 16 mstari wa 12 anakuambiaje? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Kwa lazima ujiulize, wewe umekuwa mwaminifu kwa kiasi gani? Iwe ni kazi serikalini, iwe ni kazi ya kampuni binafsi, au unafanya kazi kwa mtu. Hicho ni kitu lazima ukijenge, kwa sababu hiyo ndio itakuwa connection na baraka kubwa juu yako au laana juu yako. Kama umetenda mabaya utavuna mabaya, lakini kama umetenda kwa nidhamu na kuamini na kuheshimu mali ya mwenzako, na wewe Mungu atakuamini na atakupa ya kwako. Lakini kitu cha pili ni mbegu unayoipanda ndio utakayoivuna kwenye maisha yako. Kumbuka, uwezi ukapanda njegele ukavuna mahindi, uwezi ukapanda maharage ukavuna karanga. Hicho ni kitu hakipo. Ukipanda ubaya utavuna ubaya, ukipanda uvivu utavuna uvivu, ukipanda uzembe utavuna uzembe, ukipanda roho mbaya utavuna roho mbaya. Ndio maana watu wanaokufanyia mabaya hapa duniani wala usihangaike nao, kwa sababu Mungu ndo anayejua. Wewe usipande baya kwa baya, panda jema, alafu yeye ndo atakayejua anayepanda mabaya juu ya maisha yako. Kwa mfano, ukisoma Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 9, sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 9 anakwambia msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Ndio maana mstari wa 9 anakuambiaje? Tena usichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hapa ina maana gani? Mbegu ile unayoipanda, chochote kile unachokifanya, lolote lile ambalo unajikita kulifanya, kama ni jema litakupa mema. Ni muda tu, ni uvumilivu tu na kutokata tamaa tu vitakuweza kukusaidia usikate tamaa au usikose kupata mafanikio. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho ni lazima ujue kwamba usipojali na kuthamini kidogo ulichonacho, sahau kuaminiwa kwa kikubwa. Mungu atakupa na kukuongeza kwa kiwango na kasi kubwa ulionayo ya kujali na kuthamini kile kitu ambacho ulichokuwa nacho. Kwa usipojali, usipothamini kile kidogo ulichonacho, Mungu hawezi akakuamini na kukuthamini kwa kikubwa zaidi. Ndio maana ukisoma Luka sura ya 16 mstari wa 10 Mpaka mstari wa 18 Mungu anakuambia hivi. Kwa ukisoma Luka sura ya 16 mstari wa 10 hadi 18 anakuambia hivi kwamba aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amani mali ya kweli? Na kama hamkuwa mwaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Kwa hapa anaonyesha nini? Kwamba unapojali na kuthamini kile kidogo unachoanza nacho, hata kama unafanya kwa mtu, hata kama unafanya kazi ndogo, ukiamini, ukithamini na ukijali na kuitunza, utaaminika na kupata mambo makubwa zaidi na zaidi. Maisha hapa duniani lazima ujue kanuni hizo tatu. Kanuni hizi tatu ndio zimewafanikisha watu mabilionea wakubwa ambao mpaka leo unashangaa. Kanuni hizi ndio zimeweza kuwafanya watu waliokuwa wamekata tamaa kabisa ya kusonga mbele wakapata tumaini, wakawa watu wakuu na bora na wathamani sana hapa duniani. Na wewe leo, bila kujali una hali gani ya kiuchumi, ya kimaisha, ukianza leo kupambana kufata kanuni hizi za kuwa na nidhamu na kuheshimu mali ya mtu mwingine, ukisoma Luka 16:12, ukipanda mbegu iliyo njema kwenye maisha yako, Wagalatia 6:7 hadi 9, lakini pia ukijali na kuthamini kilicho kidogo utapata kikubwa. Ukisoma Luka 16 mstari wa 10 hadi wa 18, utafanikiwa, utastawi na kuwa nyota na mtu aliyofanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana, be blessed. Thank you for watching.